So far.
Yaani kata ng'ato chuore otho en ema pod ipenje gimoro amora. Hauwezi kaa mahali na ungoje nakuja. Huoni niko busy? Maasai, twende hivi nifungulie huyo polisi gate ako karibu.
Yes. Oh, oh, sawa.
Ehe.
Ah,
Maisha ni ngumu haki. Hai, it's not been easy.
Yes, najua kila kitu itakuwa sawa. Hata nafikiri ndio hao washafika. Yes, habari zenu?
Nzuri sana.
Naona tena madamu alikuwa anawasubiri. So nafikiri kwamba mnaweza zungumza na madamu ndio at least muelezane, sababu alikuwa amekusubiri.
Hey, sasa.
Kwa sana. Habari ya masiku mingi.
Niko poa. Uko aje?
Niko poa, unaendeleaje?
I'm keeping. Oh, so far umefika wapi? Wamekuambia nini? Amechukua hawa wasichana, amerudi like hakuna evidence, hakuna nothing. How sure are we that we are going to get the justice that we are looking for?
Lakini ile kitu najua, mimi ile kitu najua, maaskari wanakuanga na ile inakuanga slow but sure. Unaelewa vile maaskari wanakuanga, mambo yao inakuanga polepole, lakini finally najua utakuja kupata haki. Yes.
Sasa umesema aje? Hao wasichana wanakuambia aje?
Feini anakaa kuna kitu anaficha, lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi. Lakini kenye kimetuleta kwanza ni kufanya uchunguzi hapa ya nyumba, kamera, CCTV.
Na Jambia anasema nini? Because my husband cannot die pale na anakaa hapo na hajui anything.
Habari zenu? Kujeni kiasi. Samahani, najua mnaomboleza, lakini ni kuna kitu nimekuja kufanya kidogo hapa. Mnaweza toka kidogo, alafu nitawaita nikimaliza. Poleni sana.
Hata kama sijamaliza kuongea, ndio huyu my good friend now she's here.
How are you?
Hey, mambo?
Hey, it's been long.
Ah, si sana vile lakini nice, thank you.
You look so cute. You really look cute. Eh, Maasai siku hizi ni kama Mungu amekubariki jamani.
Tunashukuru Mungu, ni ile tu neema jamani.
Niambie, it's been long.
Mi niko poa. Safari kwaje?
Iko poa, nimetravel poa, but something is not right somewhere.
Yes.
I've been calling.
Unajua the last time nakumbuka ukisafiri kwenda India, ulinipigia simu ukaniambia Maasai nasafiri, sababu wewe ni mtu tumekuwa tukiongea na wewe sana most of the time, na siku expect unaweza rudi hivi soon. Kwani ulimaliza shughuli haraka ama kulienda namna gani?
No, I just feel like something is fishy, something fishy is going on home, back home.
Yes.
So nimeona nirudi tu mapema. I've been trying to reach my husband but hashiki simu.
Yes.
For the past one week, I don't know what is happening. When I call Fei, you know Fei?
Yeah, Fei, I know your house girl.
Fei is not telling me anything.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds. In my many
Yes, hello my people. Hope mko salama. Sisi hatuko salama. Ningekuwa niko salama singekuwa hapa. Sisi hatuko salama but I hope nyinyi mahali mko salama. Lakini mimi najuanga kwamba mkiona Maasai anaomboleza naamini kwamba mnaombolezanga na Maasai, sababu mnajua zile video ambazo nishawaletea zote. Hakuna ile video mshaona Maasai amefanya video kama hii, but tunaamini kwamba kila kitu itakuwa sawa. Jamani, wale watu ambao hamja subscribe pale, make sure umepika pale subscription, wacha comment, alafu share video yangu na watu wale watatu, muambie venye mambo inaenda, alafu ndio muone tunaenda tunakuwa namna gani. Anyway, jamani, Hope alikuwa ameniambia kwamba kuna ule askari ambaye alikuwa ameenda na msichana wake wa kazi pamoja na ule mama, nafikiri kwamba wanakuja, wakuje wafanye nini? Sijui ile kitu ambayo wanakuja kuja kufanya hapa, lakini naamini kwamba kila kitu ambayo wanajaribu kufuatilia itakuwa sambamba. Anyway, Hope, Ulikuwa umeniambia ule askari ako around kukuja, sijui kama amefika, umecommunicate naye tena ama bado?
Hata ako tu karibu, naenda kumfungulia gate.
Naona kwani wageni wameanza kwenda ama labda?
Hata huyu ni brother yangu, kuna vitu anaenda kuchukua kwa mall.
Oh.
Kuna vitu tunataka anaenda kuchukua kwa mall.
Oh. Oh, sawa, haina shida. Anyway, haina shida, haja sisi tuendelee kumsubiri. My people, mnaona venye sasa hivi vile mambo ya Hope inaenda jamani. Tunaendelea tu kujipatia moyo. Tunaendelea kujipatia moyo na naamini kila kitu itakuwa salama na tunaamini Mungu. Mimi kila kitu naamini Mwenyezi Mungu na najua Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa kila kitu na naamini kila kitu itakuwa sawa. So wacha tusubiri tuone huyu askari akuje, tuweze kuzungumza naye alafu atupatie mwelekeo. Unajua yeye ndiye anafaa atupatie mwelekeo ndio tujue kwamba kesi imefika wapi, sababu ile kitu sisi tunahitaji hapa ni kupata haki, ndio tuone kesi imefika wapi. So far.
Yaani kata ng'ato chuore otho en ema pod ipenje gimoro amora. Hauwezi kaa mahali na ungoje na kuja. Huoni niko busy? Maasai, twende hivi nifungulie huyo polisi gate, ako karibu.
Yes. Oh, oh, sawa.
Ehe. Maisha ni ngumu watu. It's not been easy.
Yes, najua kila kitu itakuwa sawa. Hata nafikiri ndio hao washafika. Yes, habari zenu? Naona tena madamu alikuwa anawasubiri. So nafikiri kwamba mnaweza zungumza na madamu ndio at least muelezane, sababu alikuwa amekusubiri.
Hey, sasa.
Kwa sana. Habari ya masiku mingi.
Niko poa. Uko aje?
Niko poa, unaendeleaje?
I'm keeping. Oh, so far umefika wapi? Wamekuambia nini?
Tumeongea na nimewahoji hoji. Nimeona Fei yako na kitu lakini hataki kuongea.
Hapana, mi sijafanya nini, hakuna chenye najua.
Lakini venye naendelea kufanya nyamaza. Kenye naendelea kufanya, naendelea kutia bidii.
Hakuna chenye najua kabisa. Hapana, askari hapana, mi
Nishughulike.
Okay, sasa for now tukiachana na hawa wawili kwanza.
hakuna chenye najua.
Huyo mwanamke mwenye aliua bwanangu askari, mmesikia anafanya wapi? Station yake iko wapi? Mmesikia anything, any lead about her? Mmesikia ako wapi? Juu the other time ulisema alikuja kureport na she is not working at your police station. So mmefanya uchunguzi kweli ako wapi?
Tumefanya uchunguzi, tumepata, tumejua mahali yako anafanyia kazi, lakini kuongea hajaongea. Bado tunaendelea kuongea naye. Lakini hajasema, hakuna kitu ameongea yani.
So hakuna any evidence yote ambayo ametoa kuonyeshana kwamba yeye ndio mhusika mkuu katika hiyo mauaji.
Hakuna yenye ametoa, lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi.
Lakini si alikuja akaripoti akasema yeye ndio amemuua.
Unajua kusema ripoti ameua, lakini lazima tukuwe na evidence. Ndio bado tumekuja huku ndani tuangalia kama iko kamera za CCTV, tukague kague pamoja na hawa. Ndio ni maana nimekuja juu hata huyu naye anakaa kuna kitu ako nayo na ananificha.
Mi sijui kabisa. Mi sijui. Mi sijui askari, walai mi sijui. Mi sijui. Mi sijui chochote.
Situnge Hope. Nafikiri kwamba hata kitu kwa jua sana na sitaki, najua sitaki kuchokesha sana, situnge songa songa pale. At least ndio muelezana na askari mahali at least.
Najua huyo ofisa venye namuona Maasai afanyi venye nataka afanye. Because you cannot tell me that all those days amechukua hao wasichana, amerudi like hakuna evidence, hakuna nothing. How sure are we that we are going to get the justice that we are looking for?
Lakini ile kitu najua, mimi ile kitu najua, maaskari wanakuanga na ile inakuanga slow but sure. Unaelewa vile maaskari wanakuanga, mambo yao inakuanga pole pole, lakini finally najua utakuja kupata haki. Yes.
Sasa umesema aje hao wasichana wanakuambia aje?
Feini anakaa kuna kitu anaficha. Lakini bado tunaendelea kufanya uchunguzi.
Lakini kenye kimetuleta kwanza ni kufanya uchunguzi hapa ya nyumba, kamera ya CCTV.
Na Njambi anasema nini? Because my husband cannot die pale na anakaa hapo na hajui anything.
Njambi bado hata kuna kitu anaficha.
Sasa wote wawili wanaficha kitu. Then do your work.
Wamenyamaza juu anasema alikuwa amelala na hiyo kitu iwezi kuwa alilala hakusikia movement. Ndio kwanza nataka nipate kamera ya CCTV nione kwanza ule mauaji, alafu naangalia hapa.
Do your work. All I need is justice for my husband.
I do best. I do best.
Yes. Yes.
Madam, please, askari, I'm begging you. I need justice for my husband.
Hiyo kazi tunafanya madam.
I beg you.
Madam, hiyo kazi nafanya na pole juu ya hiyo msiba imekupata.
I beg you. I beg you.
Pole. Lakini kazi nafanya. Niko nafanya kazi. Na before sasa twende ndani, kuna kitu nataka kuangalia kiasi. Madam, na matanga mmepanga lini?
The burial will be tomorrow.
Habari zenu? Kujeni kiasi. Samahani, najua mnaomboleza, lakini kuna kitu nimekuja kufanya kidogo hapa. Mnaweza toka kidogo, alafu nitawaita nikimaliza. Poleni sana. Madamu,
Hey, usijali, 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 usijali. Najua kile itakuwa sawa. So, ulikuwa umesema kwamba unataka kuangalia mambo na CCTV nini?
maneno ya CCTV, kuna vitu kiasi kama polisi tunafaa tunaangalia mahali hiyo nini ilifanyika, hiyo kitendo mahali ilifanyika, ndio tukue sure Kenya alituambia ni ukweli.
Yes.
Yeah.
Na unajua hata mimi wakati nimekuja hapa kwa hii boma, nimeongea na Hope na hata mimi nilikuwa nataka kufika ndani, lakini ameniambia kuna official visit ambayo ako ndani, na unajua tena kuanza kufanya vitu kama hizi na watu wanaomboleza pale. Ama Hope, unaonaje kwa upande wako?
Mimi naona atakuja the day after tomorrow, after the burial.
Yes.
Because CCTV is just something that is there. We will look the footage for before.
Yes.
Yeah. Yeah. Sasa kuja after the burial. Because right now, wageni wako kwa nyumba. We don't need all this distraction for now.
Yes.
Yeah.
Oh.
Please madam, huwezi tupea chance?
No, there is no chance. So many guests.
Why?
I have so many guests. So unaweza kuja the day after the burial.
Baadaye nimeingia huko ndani, wageni ni wengi sana. Ni wengi sana.
Yeah, after the burial you can CCTV ni kitu tu iko hapo. Utakuja you check. But I beg you, do something. Is my husband you are talking about here.
Haina.
Do something.
Madam, nimekubali ombi lako, lakini haina shida. Wacha niende niongee, niendelee kuhoji wale wenye niko nao kama mfanyikazi, nione kama anaongea. Kenya ananipea ndio nakuja nayo. Uko sawa?
So, madam officer, mimi naweza nikakuuliza, but pole, unajua si vizuri kuanza ku question askari maswali kama hii.
Yeah.
Kulingana venye wewe mwenyewe umesema kwamba kuna kitu ambayo huyo msichana wa kazi kuna kitu anaficha. Ni kitu kama gani ambao unaona iko very suspicious, unaona huyo msichana kuna kitu labda anajua kuhusu hii kifo ya mzee wa Hope?
Unajua kulingana na venye aliandikisha statement, amesema huyu mtu amekuwa akikuja. Na venye amekuwa akikuja, hajapigia bosi wake.
Yes.
Unaelewa? Na venye sasa alikuja ile wakati kitendo ilifanyika, alisema mlango ulikuwa imefungwa. Hapo movement hapo ndio nilikuwa nataka kujua kulikuwaje, na ndiye hajanipea sasa full.
Kupatia full information.
Yeah.
Yes. Sasa bado utarudi nao kwa station ama plan ya leo ni gani?
Inabidi nirudi nao juu bado sijakamilisha uchunguzi. Yeah.
Na kwa unafanya peke yako uchunguzi ama kuna labda kuna mtu unasaidiana naye polisi mwenzako?
Kuna mwingine lakini ako undercover. Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, no problem. Yeah, nafikiri kwamba mnaweza maliza na Hope.
Naweza maliza na Hope. Mi naweza hata excuse. Naweza excuse mu at least mupigie na Hope story. Ndio at least unajua labda kuna kitu anaweza ogopa kuniuliza ama kuna kitu anaweza ogopa kuniuliza sababu niko hapa ama sababu ya kamera. Ndio tuone Hope anasaidika namna gani jamani. Yes.
Madam Hope, naomba msamaha juu ya kuchelewesha kazi, lakini kazi nafanya. Lakini usikue na uchungu mwingi. Kuwa na imani na sisi. Kazi tafanya.
Jaribu sana na hao wasichana waongee, please.
Nafanya.
All I need is justice. Me, all I want is justice. This is the father of my kids we are talking about here. I'm talking about the love of my life. Please, do your work.
I do better.
Do your work.
I do better.
No problem. So, Madam Officer, mimi ile kitu ambayo naweza nika request, ile kitu ambayo naweza nika request maybe kama tunaweza tukaandamana na wewe bado, at least pia niende nione yule ofisa ambao mnasema ndiye alihusika kifo ya Bwana Hope. At least pia mimi ningetamani kumuona. Najua mtanikataza siwezi ingia kwa police station na kamera, lakini it's okay, but kama naweza kuja tu at least nimuone, nione kwamba ni huyu ndiye alifanya mauaji. Alafu pamoja na huyu mama na huyu msichana ambao wako the first suspect kwa kifo ya sababu, na kulingana na uchunguzi yenu mnasema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna kitu ambao wanafahamu kuhusu kifo ya Bwana Hope. Ama hapo nitakuwa nimeongea vibaya, Mr. Madam Officer?
Maasai, wacha nikuambie kwa sheria kwanza venye iko.
Yes.
Huwezi enda kuona huyo madam. Juu kitu ya kwanza hatuja confirm kama ameua. Kitu ingine ya pili ni askari.
Yes.
Kuna sheria zinatumika.
Yes.
Mtu mwenye unaweza ona, unaweza waona ni hao wengine.
Yes.
Lakini muuaji huwezi muona for now.
Na hakuna labda mtu wake wa nyumbani ama maafisa ambao wanafanya nao kazi wenye wamekuja kumtembelea kumuuliza nini inaendelea?
Hakuna mwenye amekuja juu ako mahali amejificha. Amejificha kwenye kituo kingine. Sasa pale ni mgeni. Sasa hakuna mwingine amekuja.
Okay.
Yeah.
Okay. No problem. Mimi kitu ningependa kukuomba tafadhali. Mimi wacha nitumie the word please. Mimi ile kitu ambayo ningependa tu kukuomba tafadhali, naomba tu usaidia Hope aweze kupata justice. That's the only thing naweza nakuomba kutoka kwako. Tafadhali nakuomba.
Hope namsaidia. Hope nafanya kazi ya Hope na ndio maana nimefika.
Yes.
Ndio maana nimejituma na nimefika na tumekuwa na wewe kutoka day one. Kazi ya Hope nafanya. Yeah. Kuwa na imani na mimi. Yeah.
Okay, mi sina tatizo sababu mimi nimekuja kukaa na Hope hapa kidogo, at least nimpatie moyo venye hii mambo imetokea. So nilikuwa nimesema naweza kuja, lakini naweza kuja baadaye. Pia naweza kuja ndio nipatie information labda kumeenda aje, so far amefikia wapi. So mnaweza huwa chukua watu wako mweze kupeleka pale juu. Amesema mambo ya CCTV, so unajua amekwambia kuna visitors hapo ndani.
Yeah.
So utaweza kuingia kwa leo. Amesema wacha kwanza ashughulike na mambo na matanga. Akishamaliza mambo na matanga, alafu ndio after hapo sasa ndio mnaweza kuja mfanye investigation ya CCTV, kuangalia kwa room nini ilifanyika, mtafute hiyo uchunguzi yote, alafu after hapo ndio tuone at least kama Hope anaweza akapata justice.
Mimi Maasai nimeshukuru. Wacha nipeleke hawa watu. Takuja on tomorrow. Yeah.
Okay, sawa, haina shida. We kuwa na wakati mwema. In case of anything, tafadhali communicate na Hope, alafu at least ndio muendelee kumpatia morale, moyo, at least aendelee kujipatia moyo akijua kwamba atapata justice.
Sawa, tutafanya hiyo kazi.
Yeah.
Madam Hope, asante juu ya kutukaribisha. Ukuwe na imani na mimi. Kesho niko hapa.
Ukuje kesho.
Eh.
Okay. Thank you.
Haya, thank you. Maasai, mimi nashukuru. Wacha nipeleke hawa watu kituoni. Ikiwa kama unataka kututembelea, ukuje kesho.
Yes.
Ndio utaweza pata full.
Okay.
Yeah.
Kesho Maasai hawezi kuja. Kesho Maasai tutakuwa na yeye hapa. Maybe the day after kesho Maasai, you know you cannot go.
After tukishamaliza mambo na burial ndio sasa tunaweza communicate, ndio tuone sasa tufanye namna gani.
Haina shida. Ukipata time kuja.
Sawa.
Yeah.
Nashukuru.
Haya, asante.
Sawa, utazungumza.
Masai, this thing is not going to be easy. This woman, I don't trust this police officer. Do you trust her?
Mimi siwezi sema namwamini ama simwamini, lakini si unaelewa kila kazi inakuanga na protocol zake.
I just feel off about her. Like, could it be she's working with the other officer that murdered my husband?
Juu hatuna ushahidi tosha for really Hope. Hakuna mtu mwenye ako na evidence hapa. Sisi wote tunataka kujua ukweli iko wapi. Sasa siwezi leta conclusion pale nisema labda wako pamoja ama wako pamoja. Lazima pia tufuate lazima tufuate utaratibu.
Because you tell me, okay, you tell me, since the other day, this madam has not uncovered anything. Like, how?
So unajua amesema kwamba kuna vitu bado anachunguza pale, kuna mambo bado anaendelea kuangalia. Oh, anasikia kuna vitu bado ako nayo ni kama hataki kusema. Sasa sio, acha tuweke tu macho pale. Ndio tu unajua askari naye mambo ya askari inakuanga mingi. Na tunaweza fanya hivi, labda tukiona mambo ya askari imekuwa iko na tashwishi mingi sana kupata uchunguzi, tunaweza tafuta plan B.
Yeah, because this woman, I really don't trust her. Like, I don't trust her. My heart, I'm not fully on her.
Lakini unajua nini Hope? Unajua askari hatuwezi sasa kumake conclusion tuseme labda anafanya kazi yake vizuri ama hapana. Si unajua kazi ya askari pia inakuwa ni ya kujivuta. Unaona, inakuwa lazima ajivute leo, kesho anakuambia kuja kesho, kesho anakuambia kuja kesho. So si tutaweka tu pale macho sababu najua kazi ya askari inakuanga namna hiyo tu, imagine.
I'm feeling like this woman is working with the other lady that murdered my husband, because you cannot tell me after all these days she don't get any clue, any nothing, no evidence.
Yes.
Imagine she cannot even make these ladies to speak. I think we really need to have a plan B.
Ukisema plan B, what do you mean about plan B?
Even if we are working with the police, tutafute njia ingine.
Yes.
Ule daktari wako, maybe he can see things. Hata kama tuna work na police and we know another way. I think that can give us a lead. Yeah. Because hata police sometimes you help them.
Yes.
I really want to know who murdered my husband and why.
Mimi venye umekuja na idea daktari, in fact hiyo ndio kitu nilikuwa nafikiria kukwambia, lakini nilikuwa nataka wewe mwenyewe make conclusion, sababu singeanza kuambia tufanye hivi tufanye hivi na labda wewe mwenyewe hautaki. So kama umekuja na idea labda daktari, tumuite daktari ndio. Yes.
No, you see this one of my husband, I have to go deeper.
Yes. Yes.
I have to go deeper. Even if I'm working with the police, I have to go. I have to know who murdered the father of my kids. I have to know.
Yes.
Yeah. I just need your help.
Yeah. No problem Hope. Kama unaweza request daktari, mimi sina tatizo na hilo. Ni vile saa hii hajafika, nafikiri anaingia kesho. Alikuwa ameenda, alikuwa amesafiri nje kidogo, lakini nafikiri labda kuanzia kesho atakuwa amefika. So immediately by atafika ataland, tukishamalizana hii mambo ya burial, na kuunganisha na daktari, naweza muita akuja one on one, mkutane one on one, umuelezee vile kulienda, alafu baada ya pale sasa yeye mwenyewe akishafanya tarubini yake, yeye ndiye atakwambia ukweli bwanake aliuliwa kwa nini, sababu gani, aliuliwa lini, hiyo vitu zote daktari atakuelezea. Yes.
Okay, Maasai, thank you for coming. You know I have a lot of things going on, so I have to attend to some visitors.
Yes, I know.
The burial is tomorrow.
Yes.
I believe you'll be there.
Yes. Nitakuwa lazima nikuwe.
Thank you. Thank you for being here for me.
So haina shida Hope, huenda shughulika na wageni.
Thank you. Thank you.
Alafu before nitoke nitakuja at least nikupatie bye ndio niweze kuondoka.
Okay, see you tomorrow. You better be there.
So nashukuru sana. Lazima nikuwe hapa Hope.
Okay.
Yeah. So my people, umeona vile kumeenda hapa, umeona venye kila kitu imeenda. So I think it's like Hope amechange mind na anataka atumie plan B kwa sababu ameona huyu askari mambo vya anamzungusha leo kesho kuna uchunguzi tunafanya, sijui tunafanya namna gani. So I think Hope ame request kwamba mtu mwenye atapatia ripoti ya haraka kuhusu bwanake, kifo ya bwanake ni only daktari. So daktari mkuu, mimi wacha niende niongee na daktari mkuu nimwambie kuna mtu anakuhitaji mahali, alafu baada ya pale At least akuja atupatie mwangaza, sababu hata mimi nimeona kufuatilia na askari sana mambo na uchunguzi, tunaweza shinda hapa the whole matter na hakuna hatutasaidika. So nafikiri kwamba wacha nitafute daktari mkuu akuja saidia Hope, alafu akishasaidika, jamani, mimi nitafurahi sana. Jamani, mimi nawapenda sana watu wangu wa Toprex. Make sure umeingia pale kwa Toprex, login, register, weka first deposit, alafu tunaangalia venye mambo inaenda. Kama uko na swali, ingia pale kwa kuna namba customer care, atakupatia maelekezo vile kitu utahitaji kufanya. Jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till to the next episode.